Delighted to be at your presence today. Nataka nikwambie kitu ambacho ni kitu kenye kinafanyika, lakini wewe hujuangi kwa nini. So I want to ask you a question. Kwa nini ukiingia msalani, achana msalani pekee, ukiingia kwa nyumba, unapiga about turn fast. After kwenda tu mlango, unapiga about turn fast. Kama ni kufunga mlango unafunga, endelea na section zako, safari yako. Do you know Kenya huwa unafanya ukiingia kwa nyumba, ukiingia kwa choo, ukiingia kanisani, unaingia hivyo, ukiingia kwa kitu unapiga hiyo about turn, unakaa. Do you know ni nini hiyo? Unajua ni nini hiyo? Haya, ukisoma saa yako, kama for example saa hii ni saa 7, saa hii ni saa 7, saa 7 imeandikwa ni 1, imeandikwa 1. Ni shule gani hiyo ulienda unaambiwa 7 inafananishwa na 1, lakini ukweli kwamba ukitoanisha 7 na 1 inabaki letter number 6, si ndio? Example, doubt it, ama iangalie kama iko saa 11:30, saa 11 ya jioni. Unaenda saa 11, saa 11 ya jioni inaandikwaga 5, na 5 ukitoa hiyo 11 ambayo unasemanga inabakingi 6. Sawa? Ya, fika hata saa 6 ya usiku. Saa 6 ya usiku imeandikwa 12. Si ndio? 12, lakini ukitamka unasemaga saa 6. Unanielewa? So ukitoa hiyo 12 kwa 6 inabaki 6. So masaa yote ambayo tunakaa ndani yote iko under the system of Freemason, the system of devil worship. Nataka kuambia kitu kingine before, nataka kwenda haraka haraka. Nataka nikwambie kitu kingine. Ukiwa unaweza kutafakari mambo ya kiroho sana, ukiwa wewe mtu unadadisingi vitu za mwili, unadadisingi kwa nini ama ni nini roho anazungumza katika hali ya anazungumza ni roho, roho anazungumza nini kwa mwili? Hallelujah. I hope you're following me. And this is the thing. These big churches, big, big, big churches, mainly, let me go, mainly Catholic Church. Nataka uangalie ile nguo Pope, unaweza Google. Unaweza angalia ile Pope, ile nguo Pope Francis ama Pope mwenye ako sahi anavaa. Nataka uangalie hiyo logo. Akiwa amesimama tu vizuri, angalia hii logo imeandikwa hapa. Alafu hiyo logo uisearch. Usearch hii logo inamaanisha nini? Kama hautapelekwa Freemason. So meaning no human is safe. No man is safe. No human anaweza kuepa that he is very far from the devil's kingdom. Lakini sasa there is a hope. There is a hope on a tree that is cut, that it will sprout again. Itachipuka tena. Si ndio? I know you know that verse. There is a hope. Despite tuko in the midst of devil worshippers, despite the powers of the devils are reigning the world whereby we are living, despite the agents of Freemason are reigning on the world whereby we are in, there is a hope. And what is hope? I was reading Book of First Corinthians. And when I was reading the book of First Corinthians, I asked, or the Bible asked me, "Where is you death? Where is your power, O death? Where is your sting, O death?" Alafu ikaendelea chini, ikasema, the power of death is sin. The power of death is sin. Na akasema chini hapo, sin stings. Sin stings. Yani, unaona vile nyuki huwa anakupiganga. Anakupiganga, for example, kama ni mkono, anakupiga kwa mkono. Now, that's what we call stinging. Now, ndio tumesema, ndio the Bible says that the power of sin, the power of death is sin. Yani sin ndio inapatiwanga kifo nguvu. Now, the more you do sins, the more you are putting your life in a place whereby you cannot control it. You are entering your life on a rope, unajinyonga when you are entering to the sin. Now, ikaenda sasa, ikasema, ikasonga hapo chini, ikasema kwamba the power of law, the power of sin is law. Kama unanifuatilia, the power of sin is law. Now, when you break the law, automatically you have entered into the sin. Hallelujah. When you have broken the law, automatically you have entered to sin. Now, there's a chain of things there ambazo zinakufanya when you are there, you have convinced yourself you are guilty. Now anything can happen to you, you are guilty. Ndio maana hata Mungu alienda kwa Ayubu akamwambia, this person umemzingira na mali, umemzingira na pesa, umemzingira na nini, umemzingira na nini, na all those things zimempatia power ya kutofanya dhambi. Akaambiwa kwamba enda utoe mali sasa, tuone kama atafanya. Now, you break the law, you have entered to sin. You break the law, you've entered to sin. You've entered to sin. Now, there's something I'm trying to communicate here, and I know you're following. The thing I'm trying to communicate here is, now there is a hope of a tree that is cut. And that hope of a tree that is cut is that kifo ambacho tulifiliwa na Yesu Kristo, na akasema kwamba nimebatilisha sheria na neema. Nimebadilisha sheria na neema. Nimebadilisha sheria na neema. Nimebadilisha sheria na neema. I have interchanged law with grace. That's why you are able personally kuenda mbele za Mungu. Umefanya kitu kibaya sana na ukatubu, Mungu akakusikia. Ukaingishwa mahali penye ungeweza kujiokoa, ukatoka ukiwa salama. Shetani akakuingiza katika, akakuwekea sheria, akakuwekea kikwazo, an obstacle. Kabla kukuwekea an obstacle, ukaruka an obstacle, ukajipata umeingia katika dhambi, lakini bado ukaingia katika neema, ukaenda kwa Mwenyezi Mungu, ukamwambia, "Mimi nimefanya hivi, na I'm very sure kenye nimefanya sikuwa nimetarajia kukifanya, ni ile tu nimeipata hapo nikiwa ninasurutishwa kufanya vitu ambazo si mzuri." So I am here to tell you that the devil placed a sting that made me to sin. And this thing was intended to put me to a shame. And this shame has made me be in a place whereby we call, he wanted to enter me to a place whereby we call death. But Lord, you're a merciful God, and I know you can make me see.